Kwa jina naitwa Fetete Son BMC Lee. Mimi mshabiki wa Simba kindakindaki. Nasemaje? Kocha, sisi kwa wakati tuliokuwepo, kila mechi sisi ni fainali, kila mechi ni fainali. Asituwekee wachezaji wa kujaribu. Wachezaji ushawaona mpaka dakika ya 40 tunaenda mapumziko, hakuna chochote kinachofanyika. Tuwekee wachezaji ambao tunatafuta magoli. Sisi hatutaki qualify, tushapita. Hii ni mechi ya ligi. Kila mechi tunataka pointi. Akumbuka kwamba Yanga ametuzidi pointi 2 lakini tukishinda zote. Lakini akiweka wachezaji wa kujaribu, hii sio mechi za kujaribu. Kila mechi sisi ni fainali. Tumemvumilia, tumechoka. Sisi kila mechi ni fainali. Kocha atusikilize hizo, amwanzishe Kagere, amwanzishe Boko.
Lakini
Mbona watu wanacheza milioni 700 inakaje nje?
milioni 700 unaiacheje nje?
Unachukuliaje hizi? Bora anapambana kuitafuta hela ili mashabiki wa Simba apate furaha. Kwa nini kocha anatukalaisha? Asitufanyie mambo kama haya bwana. Kila mechi sisi ni fainali.
Milioni 700 haikai nje.
Na kingine ujue nini? HUWEZI KUMUACHA Chama nje wakati ndani kuna Kagere. HUWEZI KUMUACHA mpisi wa lile pila biriani. Ushaelewa? HUWEZI KUMUACHA Chama nje, Kagere yupo ndani wakati Kagere anahitaji kulishwa. Ushaelewa? Kagere anahitaji kulishwa ili atupatie sisi magoli. Nadhani wenyewe mmeona Chama alivyoingia. Ushaelewa? Baada ya kufanya sabu kipindi cha pili, ushaelewa? Sisi ndo tukapata goli zile mbili. Tunashukuru matokeo ya leo, tumepata pointi 3, tunasonga mbele Simba, nguvu moja.
Mchezo umemalizika, ameweza kuibuka na ushindi wa goli 2, lakini tumeona performance ya kipindi cha kwanza timu ilikuwa imepwaya kutokana na wachezaji ambao wamefanya mabadiliko mwalimu, ndio maana timu leo tumeona performance yake ilikuwa iko chini.
Ni kweli kutokana na kikosi alichokianzisha mwalimu ndio ni wote ni wachezaji wa Simba, lakini sisi tunatambua kwamba kuna wachezaji ambao wanachagiza Simba kupata ushindi katika hali yoyote ile. Kwa hiyo mwalimu kikweli kikosi alichokianzisha kuna baadhi ya watu ni muhimu. Nikisema muhimu kwamba wachezaji wote ni wa kwetu, lakini kuna wachezaji ambao ni muhimu zaidi. Lakini alivyoweka benchi ikawa na sababu kwamba Simba kutopata matokeo kipindi cha kwanza. Na ndio maana alipokuja kufanya sabu kipindi cha pili, hata wale pale polisi wakaingiwa na hofu baada ya kuona Boko ameingia alafu Kagere yupo na Chama akaingia, wakawa wanatushambulia kwa tahadhari. Ndio maana ikapelekea kwamba wakarudi nyuma na sisi tukapata goli mbili. Kwa hiyo mimi napenda niseme kitu kimoja, tuweze kumfunza kazi mwalimu, lakini tunaenda katika mashindano ya kimataifa. Akija na mifumo kama hii ya kuanza kuweka wachezaji ambao tunawaaminia nje, itakuja kutugharimu sana katika hatua ambayo hatutarajii sisi tuje kufeli. Kwa hiyo mimi napenda mwalimu kila game kwake aone finali, iwe ya ligi iwe ya klabu bingwa, tusidharau game yoyote kwa sababu mwaka huu ligi ni ngumu. Hawa wanatuongoza mbele kwa pointi 2, lakini kwa si game zote lazima tushinde ili mradi sisi tuweze kuwafikia. Kwa hiyo mwalimu anapokuja kudharau game, kuna siku sisi tutaondoka hapa vichwa chini, na sisi tutarajii vitu kama hivyo. Sisi tunahitaji game zetu zote tushinde ili tuweze kutetea taji letu la ligi kuu na tuweze kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa. Mimi namshauri mwalimu kila game kwake aone kama finali, asidharau game yoyote. Hamna timu ambayo mwaka huu ipo tayari kushika daraja. Wote wanapambana. Kwa hiyo mwalimu awe imara sana kuhakikisha timu yetu kila mechi inapata matokeo ili si mashabiki tuweze kumuelewa. Kinyume na hapo, si hatuwezi kumuelewa, sisi tunahitaji matokeo kila game mzee. Mimi napenda niseme Meddie Kagere kwamba mwalimu tu labda mwenyewe, lakini nimeona upambanaji, kila mmoja akaona kwamba Kagere anapambana dakika ya kwanza mpaka ya 90. Hata kama Kagere hajafunga, lakini hao magoli mawili mchango wake ni mkubwa sana, kwamba yeye ndo anapelekea kuwachanganya wale mabeki wa timu pinzani na kumfanya Chama ashinde.
Shughuli waliiona.
Kwa hiyo unapomweka nje Kagere, si unatudanganya, hatukuelewi kwamba Kagere hajashuka kiwango, labda utuambie majeruhi, lakini kama Kagere yupo sawa, Kagere ana uwezo wa kutetea tena kiatu chake cha ufungaji bora.
Goli on target nyingi sana kapiga.
Hilo
Eh,
Bigi sema. Niko nyuma yako, sema baba.
swala la majeruhi wanaelewa benchi la ufundi, sio natugia taarifa, lakini napenda niseme kama Kagere akiwa yuko fiti, Kagere ana uwezo wa kutetea kiatu chake cha ufungaji bora kama
Bigi sema.
leo
atapewa nafasi. Kagere bado ni bora kuliko mchezaji yoyote, hiyo ni ipo wazi kabisa.
kapiga on target nyingi sana.